Show. This is actually the third episode of 2021, still counting. Last week we started with Manchester United, saying Manchester is a lucky team. But this week though, Arsenal got lucky with Newcastle, and we start the conversation with Arsenal. And when you ulikuwa hapa last time, Owen is back, Saimo and Emmanuel. When you were here last time, hukuwa unataka kuongelea Arsenal. Is there anything right now you can talk about Arsenal? 3-0.
It was actually 4. And there's a lot of positivity behind it. I love the way the lads are playing. We have a goal which is set, and I'm pretty sure we can make it to a Europa League qualification spot. Yeah.
What do you think was done right? You're putting on an Arsenal jacket. Yeah. What went right with Arsenal?
But I'm not an Arsenal fan.
Uh-huh.
Eh? Yeah. So for me naweza sema Aubameyang ali step up sababu alifunga bao mbili. Ali step up sababu tunaweza angalia previous matches wasee walikuwa wamemtroll, msee alikuwa na nini.
Uh-huh.
Nilikuwa na me personally I had predicted a win for Arsenal on that game, but I wasn't expecting Aubameyang to score two goals. But Arsenal wame step up, msee kaa Saka ame saizi at least anacheza game fiti. So Arsenal wakiendelea venye wako watakuwa na wata pick wins.
Manyora, is Arsenal going somewhere? Bado wako huko chucha kwa table.
Si ni normal tu, uko kwa game kuwin, kulose. Obviously hawako lose game zote. So kuna zile obvious walikuwa win. Sasa hizi ndio hiyo wameanza kuwin. Sasa lazima kuna W's, L's, D's. So sasa hizi ni time zao za W's, alafu tunacheza nao end month. So hapo ndo losses zinaanza tena. Man U tutawapiga juu. Hawezi tupiga home and away, of course.
In Man U, Pogba ako form design ya noma. Eh? Ni team spirit ama ni nini?
I think Pogba anakuwaga ule player mwenye hucheza kuprove point.
Yeah.
Unaona? Time wasee wanamhitaji Pogba anakuaga tu. Unaona?
But
But time yenye wasee wanamtroll, but yenye wasee wako on him, cameras nini nini, Pogba anafunga bao zingine kaa tu. Zingine kaa unacheki alipigia ilikuwa almost injured, si ndio?
Manze ile ni PS.
Angle msee, angle zingine bao hazifai kuingia, but ule ni Pogba. So but I think Pogba akiwa under pressure, huyu msee huperform.
Watu wa Man U walikuwa wanasema wanaumwa na mgongo wakiamka juu wamelalia table usiku. Unaona wakishuka?
Definitely wanashuka in like a few.
Yeah.
I'm pretty sure Sheffield will not be an easy team to take on. Definitely.
How should
Mark my words. The way you guys struggled against who are this Fulham?
Yeah.
Don't expect Pogba to step up once more for the third game in a row. Nah. Because City are hot on your heels.
Against the number 20 team.
Ndio number 20 team.
They have a game in hand. Where?
Because City inashinda tu sahi.
Yeah.
Iko on a winning streak, 4-0 against Crystal Palace, bado City 2-0 against Aston Villa.
City wako form.
But City wanakuwaga hivyo. Kuna time wanachukuaga manini mawin mawin mawin, wanafika mahali wanapiga tu lose kaa mbili.
You know,
Itakaa lazima, ni lazima tu na City.
there's a minus to that logic because City, they don't have the services of Kevin De Bruyne for like 4 months.
Ni trend yao.
Yeah.
Leicester too have lost Vardy for a few weeks. So United have the upper hand at the moment, but time will tell.
At the moment.
Yeah, at the moment.
Let's talk a little bit about Liverpool. You guys played against Liverpool early this week. Mkasema nyinyi ndio mnaenda ku break record unbeaten at their place, but Burnley did it. Did you see that coming?
Nimeboeka sana. Mimi nilikuwa nataka si ndio tuvunje hiyo record, si Burnley. Sasa unaona hata hii haiko exciting. Hakuna mtu anaongelea sana.
Watu wa Liverpool though, it's a little bit depressing for them.
Haongelei do. Ingekuwa nini?
Waswa Liverpool ni
Ingekuwa
Very much.
depressing.
Man U, ingekuwa better. Juu si ndio tuke end hiyo run alafu tukue. Sasa tungekuwa hata 7 points clear. Ama semaje?
Yeah, 7.
7 or 8, 7.
Tungekuwa in a better position sababu Man City wako na game in hand.
Tungekuwa na better. Wako tu nyuma yetu.
Wakishinda game moja watakuwa point moja mbele yetu, mbele ya Manchester. So kaa tulikuwa tupige win hiyo game, tungekuwa mbele.
Point mbili.
Hata wakishinda game, tukue games tumecheza wote 19, tungekuwa same.
Okay, question is Liverpool going anywhere right now? Wako down.
Okay, Liverpool kuna kitu wanafaa wafanye.
What is it?
Waache kuwa stingy.
They need to buy players. Unaona? You can't depend on the same same guys for year come, season come, 3 seasons because wasa wanapata injury.
3 seasons.
Unacheki? So unacheki ka Liverpool kuna time Van Dijk alikuwa injury, Gomez ako injury, Alex Arnold alikuwa injury.
Injuries zinawaangusha mbaya.
Unacheki? So unapata hawana defenders.
But hata nimenotice issue ya Liverpool si hata vile tulikuwa tunasema defensive injuries. Issue yao ni frontline yao yote iko formless.
Pia defense ni mbaya.
Mane and Salah walikuwa wametegemea Salah sana, Salah ako formless.
Salah is misfiring.
Salah ka game ya Man U hata hawezi pita Luke Shaw. Haezi do anything.
Salah siwezi sema ako formless sababu bado yeye ndo si ndo ako top.
Top scorer na juu watu wengine wote wenye wako nyuma yake hata wajui vile wanafanya. Kina Vardy washaanza kupata injuries.
Ah.
Bruno Fernandes ako formless, unaona? Sasa kuna
Huyu ni nani hapa? Emmanuel Omoyo alisema Rakim, hiyo segment ya EPL analyze ma players wako form, Rakim ako form. Grace Maina alikuwa anasema Rakim didn't check his phone. Rakim alikuwa celeb last episode. Anakam sahi. Masi Nderu alisema watu wangu. Watu wake. Ben Ball anasema good show guys. Saimo Irush. Saimo mpaka unatukomentianga. Yaani unawatchingi show unabambika design ya noma.
Lazima hata kuna day fulani nilikuwa nataka kucomment good job Simon, lakini nilikuwa nitachoma.
Tottenham.
Unajikomentia.
Form ya Tottenham sasa ni gani?
Ajicomment.
Tottenham,
Sasa ni ile team tulikuwa tunaongelea sana. But then
yeah, they're better off. From my own point of view, they can still make a title charge. They can challenge for it.
Because they walichapa Sheffield.
Yeah.
So do you think this ni Tottenham kusema we are back?
Tottenham wakiwin their 19th game, of course wanaingia number 4. Juu Liverpool wako mbele yao na I think a point ama 2. So wakiwin hiyo game wanaingia number 4, Liverpool inaanza kudrop 5. So Liverpool inataka ku chase Chelsea huku chini. Juu sahii wako formless.
Na Chelsea bro. Chelsea bro. Wamechapwa tu, wametoka tu kuchapwa this week. Ni nini inaendelea?
Hapo ndo una realize the role that a coach anafaa kuplay kwa team.
Yeah.
Haimaanishi hata ukibuy players wangapi, hata ubuy Messi, ubuy Cristiano, hata ubuy nani.
So right now you're going against what you said about Liverpool. It's not about Liverpool kukua stingy na ma players.
Okay, acha nikwambie. Bo, hizo ni vitu zote zina work in hand, sawa? Vitu zinapelekana. You need a coach, sawa? Lakini pia coach anahitaji management yenye inafanya kulingana na Kenya anaona ni better for the team, so unaona? So ukiwa na coach anasema, anaambia management anataka certain players, management inampatia, huo coach ndo anajua Kenya atafanyia hawa players. Unajua? Yeye ndo ameona Kenya anataka, Kenya na miss, sasa ndo analeta. So Liverpool, what they did, they just brought everyone.
Yeah.
Unacheki? Hiyo ndo timu imetumia do mob sana, Chelsea transfers.
Chelsea. Yeah.
So but wakikame, unajua kupanga team si mchezo, sababu lazima player kikame anachezesha go game, hata si game 1, game 2, sio game ya tatu labda anachezeshwa half half ndo waone huyu msee anachezaje, unaona, ndo wajue chemistry yake na players wengine ikoaje, so unaona. So you just don't bring new players, random people wajuani tu pap, chezeni, inakuwa nini?
What then could be the problem with Chelsea?
Hivyo tu vile Saimo anasema chemistry haiko, wame take too long. By now wanafaa kuwa walisha blend in, wanajua vile wa kucheza.
Manze kitambo.
Juu sahii tuko almost season iko nusu tayari. Sahii tunaingia second half bado hawajielewi. Kwanza inakuwa ina get worse. Iko unachiki vile ilianza walikuwa tu hapo conversation.
Walikuwa sawa.
Sahii wanarudi wakienda chini. Sahii Arsenal wako like a point ama 2 points behind them. Sasa Chelsea wakilose the next game wanaingia bottom half, wana switch na Arsenal sasa. Sasa Arsenal wana at least wanakaa huku ma top 8.
Arsenal wanakaa huku juu.
Unaona hadi sasa hivi wanaanza kupata hope za kuingia Europa.
Let's get into the predictions then. Arsenal versus Southampton. Game week inarudi on Tuesday. Buda, wewe ni wa Arsenal. Southampton pia mnakanyaga.
I remember the last game tulicheza na Southampton, Walcott scored against us. Damn. So we are coming for the 3 points, and I'm seeing it 0-3, yeah. Because they are home.
Yeah.
Yeah.
0-3. Hao mnawachapia kwao.
Tunawachapia tu kwao, roho safi.
Na mtaki ujinga.
Ah, cool.
Kijana na jacket ya Arsenal.
Hii ni jacket tu ni ya kuzuia baridi,
Yeah.
Si unipe.
but Arsenal lazima watandikwe na Southampton.
Siumpe.
Si unipe.
Southampton ndio timu kubwa hapa hivi.
Siumpe.
Nione after show ndakupea jacket. Southampton na Arsenal, Southampton ndio timu kubwa sasa hii.
Arsenal. Arsenal ni timu ndogo bado sasa hii. Pambaneni mwingie top 10 alafu mwanze kubattle na kina
Mwanze kubattle na watu wa top 4 baadaye.
We'll be back here on the weekend.
Southampton sasa ni timu kubwa.
Unaona wakichapana basi Manyora.
It's a win for Southampton.
Southampton. So walipiga au walidraw the other time. Oh, juu Arsenal wali equalize. So this time Southampton wanafaa wa confirm wanaweza piga
Juu wako home.
Wanaweza wapiga.
Wana confirm nini?
Arsenal. Waanze watulize hiyo, unajua Arsenal wako na hype mingi sahii.
Hakuna.
Watulizwe kwanza waonyeshwe nyinyi ya bottom half team.
Hakuna.
Yeah, and there's nothing you are saying right now.
Si hapa. Nyinyi mko huko down, mtulie.
Southampton saizi.
Buda hapa navamiwa.
Wewe kama fan wa Arsenal unafaa ukubali Southampton ni timu kubwa kuliko Arsenal saizi. Ukweli
Hakuna.
Hakuna.
uongo?
Never, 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 never.
Acha, Saimu unachocha. Ah, Man City inacheza against West Brom the same day.
West Brom.
Walk over.
Wow.
Man City ni walkover tu for them.
Wow, hawa si wanakaa.
Yeah.
Wanaenda kuua hao.
Wanakaa. Ni tricky.
Win for Man City.
Win.
Chelsea venye tumeangalia against Wolves.
Wolves.
Oh, Wolves kichwa.
Chelsea. Chelsea might win.
Why?
And Werner to score ama.
Okay, so sababu ya pressure.
Ile hii umeanza sasa zile nini za Manyora.
By the story ya pressure yuko ya ukweli by the Z.
Manyora akiwa na Ole Gunnar. Ah, he has to win.
He has to win juu ya pressure.
Z by the story ya pressure ni kitu yuko kwa ball.
Sasa tuko number 1.
Wasee wako na pressure, hiyo game ni win kwao.
Nyinyi ni Mungu tu.
Okay, Man U mnacheza na Sheffield on Wednesday.
Sheffield.
Man U tutaendelea tu kuongeza points.
Man U mnakaa mko fiti saa hii.
Man U tunaendelea tu kuongeza points.
Manu wako fiti.
Tutaokota tu points zingine tatu.
Si tuko fiti.
Wako fiti.
Mbona tuko number 1?
Ni vibes tu, bana, ni vibes man, ni
Tuko fiti.
Kwanza asijakuuliza this week.
vibes.
Are you guys still lucky?
Ah,
Watu wako lucky.
Luck bado iko. Oh, ni wanzee.
This is the luckiest team in the league.
Oh, cheki game ya Fulham msee.
Watu wako lucky.
Tulifunga wa kwanza, bado bao zikakam. Hata cheki bao ya Cavani vile ilikuwa inakaa.
Hata akifunga hata uamini.
Kipa aliachilia tu.
Wa.
Uliona?
Okay, let's wind up with Liverpool. Wanacheza na Tottenham before we bring Rakim in.
Ha, shaka. Shaka.
I think for me I'd nini Tottenham for a win.
Manyora, Liverpool.
Tottenham, Liverpool. Liverpool draw. Hiyo itakuwa draw.
Unaona Liverpool nil nil ama?
Goalless. Yeah. Itakuwa na mabao hiyo. Itakuwa maybe 2-2. 2-2.
Tottenham win. Due to the current state in which Liverpool find themselves in.
Yeah.
Sasa ni wagonjwa.
And Mourinho always has a point to prove, especially against someone like Klopp.
Yeah. Yeah. And big teams in general.
He will surprise big teams in general.
Yeah.
So definitely Tottenham win.
Tottenham win.
Yeah.
Okay, let's bring in Rakim atuongelee FPL. Nimesikia FPL yake this week was amazing. More than 100 points.
Wow.
And my goodness, he's going to talk to his managers.
What?
There's something to learn from this kid.
So Rakim is back for the fantasy. Unaambia nyinyi ma managers wako.
For the FPL segment, FPL managers, you are all welcome to this show. Tuko na Saimo hapa leo.
Na ndio uko na points mingi I think this game week, si ndio? Wewe ndio umeokota points mingi kwa nini?
Yeah, manze, it was a
Ni nini unafanya? Hebu tuambie bana. Kenye si hatufanyi senye sababu tuko average na ni game weeks mbili.
yeah, manze, nilikuwa na 116 points for my managers. Like I told you guys to pick up the Man City defenders. Unajua na insisting sana na Man City juu you know my feelings is always towards the Man City because I'm a City fan.
Lakini mazee hata hiyo team bado ukiambia watu wachukue Man City mazee ina pay off sababu unaona msee kaa Stones ako on form vibaya sana.
Manze, kwanza this was as a double game week, it was a lucky for most of the, as in ilikuwa fiti sana kwa Stones juu yeye ndio ni the highest ame break record for like in all the FPLs that are za season zote. Yeye ndio he is the first one to clock 27 points in the double game week.
Yeye ndo ameweza kuokota nini points mob.
And yeah, manze, and yeah,
So alafu unaweza suggest ya wase wachukue ma players ka kina nani for nini for the fantasy, for the FPL
for the FPL, yeah, for the FPL, yeah. Kwanza unajua, kwanza bado sija flex, kwanza unajua FPL, kwanza nilikuwa na Stones, so I'm lucky to have him. Yeye ndio aliniperformia manze. So for the FPL 20, at FPL 20, for game week 20 onwards, I'll suggest the players that you can check out on them because niko sure wataperform, wako na fixtures nzuri sana.
2022.
Like Zaha, one of them is Zaha.
Lakini Zaha si ako injury.
Zaha ako injury.
But ni hamstring tu, but So
Ni hamstring, eh? But wasee wa nini kawa wako naye wasimuuze, wamweke tu bench kiasi tu.
Atakuwa tu fit by Tuesday.
By Tuesday.
See, FPL, we are recording this on Saturday.
Yeah.
So on Tuesday I think atakuwa on form. Atakuwa sharudi, yeah.
Atakuwa on form, eh? Mi naweza ambia wasee pia kwa nini tunaweza chukua Ashley Barnes. Huyu msee ukiangalia at least ana perform for unajua kila msee uko na kale ule striker tu unaekaga tu hapo hivyo.
Ashley Barnes. Wa Burnley.
Unaweza nini mweke tu Barnes sababu at least ako na ka performance mazee for the previous game weeks.
Itakuwa fiti kwa manze, itakuwa fiti kwa nini? Kwa kama uko na bench boost kama hujatumia pia unajua.
Mweze nini, alafu bado msisahau kutoa Vardy.
Ai, kwanza sasa hii ma injuries zinakuja.
Vardy, alafu captain pia msisahau kuchange on some players.
Wow, we have
Kuna wale wasee mlikuwa mmedepend sana on people like Salah msee. Saizi hayuko on form, so mi ni captain wangu amenipatia for 2 game weeks amenipia 8 points.
hadi mi hata mi kama ningekuwa na Salah. Salah.
Na ni captain.
Ay, by the way, I'm sorry my managers for captaining these people like kama nani Fernandes manze aliflop last game week. Hizi hii double game week yenye tumekuwa nayo aliflop Fernandes, we are talking about Salah na nani mwingine na
Son pia
Son aliperform pia.
haja perform.
Oh, but oh
Ni vice captain wangu amenipia 5 points. So nime waste 2 captain na vice captain hivyo zimekunywa maji. Ni hivyo for the show ama bado kuna kitu kingine?
manze oh, nilikuwa nasema by the way sahi Man City wako na fixtures poa, you can pick up on the Man City defenders. Also kuna huu, I know this is funny but kuna huu msee wa Crystal Palace anaitwa Michel. Huyu msee manze ako 3.9 but he's always, you are sure anaweza perform like hata kama ni hata if they are playing against the big games bonus
So msee anaweza mpurchase alafu huo msee wake naye auze at least ongeze pesa by msee wa maana.
manze, yeah, 3.9 at only 3.9 million, that's like hiyo ni fiti sana like kama kuinvest kwa new players. Alafu pia ni nini, ako guaranteed kupewa the bonus points. Aya, the other thing is KDB is injured right now and according to Pep alisema atakuja within 4 to 5 weeks. So replacement yenye tulikuwa tunaongea na hapa na Saimo tukasema unaweza leta Maddison ndani because sahi, yeah, manze,
Maddison by the Maddison ameperform mazee game zote zenye zimepita Maddison mazee I think yeye na Barnes ndo wana perform vibaya sana.
yeah, manze, yeah. Yeah, alafu unajua pia sahi Vardy hayuko, so kuna hiyo advantage yake.
Vardy hayuko. Naona pale Mudha anatuambia story ya time, so that's it.
Manze, muda kwa kamera manze.
That's it for your managers for today.
Yeah, that's it for the FPL segment. See you on the winning side as usual. Yeah, that's it for today.
So it's the 23rd of January. Exactly 15 years ago, Kobe scored his career high, that is 81 points. That's amazing, manze. 81. I don't think there's any other person in this modern era of basketball that is gonna ever score 81 points in a game. 60, that much, okay. Sad thing about the fourth weekend of January, again, 1 year ago we lost Kobe. So sad. May he rest in power. Anyway, back to basketball. How are you guys doing by the way? It's been a while. 1 week. This week a lot has happened. GS somehow maneuvered and they won against Lakers. Big ups to them. Big ups to Steph for that big comeback. What else happened? Oh, Nets walipigwa with their super team. Maybe it's just one game. Maybe. You never know. Today kumekuwa na great games. By the way, oh, something else that happened this week. Ja Morant has been on the headlines a lot because he's really performing. Man, that kid is performing. Morant is performing. Williamson is performing. LaMelo. Great, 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 great games from those guys. Let's look at league leaders. Eastern Conference. Shockingly, me, this table is just shocking. Eastern Conference. Let's start with the Eastern. Kuna Sixers ndo wana head Eastern Conference.
With a record of 11-5, won 11, lost 5. Then followed by Pacers. Pacers wako na record ya 9-6. Then Bucks. Bucks are underperforming according to me. Ama they were just overhyped last season. I don't know. Si hao ndo walikuwa na MVP. They should be doing better than this. Juzi wameshindwa na it was a very easy game for Lakers against Bucks juzi. Giannis was not the Giannis we knew. Okay, he was good, not MVP material, but bado alipewa, but he was good last season. Giannis was not the Giannis we were seeing last season. So then kuna Boston, kuna Celtics wamerudi number 4, record 8-6. I don't know what's happening. Today Jaylen Brown scored a good 48 points, but again ilikuwa cover up because they lost. Embiid alicheza fiti and Embiid alitoka na 38. So in as much as Brown had a career, I think career high 48 points, still they lost, so sad. Then number 5, guess who's back? Cavs. The Cavs last season na the other season wamekuwa huko chini struggling sana, people saying no Cavs without LeBron. Oh. Now they're back at number 5 with a pretty good record of 8-7. Yeah, wako na more wins than losses, so it's good. The Nets, however, the star team tunaangalia wako number 7 chini ya Hawks. Oh, by the way, speaking of Hawks, Trae Young pia amekuwa on the headlines vizuri. Nets wako number 7 with a record of 9-8. Hawks wako na record ya 8-7 with a win percentage of 0.53. Then tukiangalia Western Conference, of course, you know who's up. Yeah. At number 1 tuko na, of course, Lakers. 12-4, good record, not bad. Followed by closely by Jazz, wako na record of 11-4 with one game to play. Clippers pia wako na record ya 11-4 hapo, so it's pretty good, pretty tight. And that is number 3. Number 4 is Western Conference ni Suns. Suns wako na record ya 8-5. Then Lillard with Portland Trail Blazers wako na record ya 8-6. Ja Morant wako na 7-6, hiyo ni Grizzlies. So GSW najua mnataka kujua iko wapi. GSW wako number 8, record ni ile ile 8-7. Because they played, I think, 2 games this week. Was it 2? Yeah, they won against Cavs, then lost against Knicks. So let's look at league leaders as per now. League leaders points for a very long time imekuwa Bradley Beal. Bradley Beal he's averaging 34.9 points per game. That's good. Followed closely by KD. KD averaging 31.3. At number 3 kuna Kyrie. Kyrie is back on top, 29.4. Number 4 ni Steph. Steph is averaging a good 28.3. Nene. Then there is Dame at number 5, averaging 28.1. The nini interesting bit ni LeBron, Harden is averaging 25.3, LeBron at 20 averaging 24. Then nilikuwa natafuta nani, Zion 22, 23.7. Gordon Hayward also a favorite, 23.1. Ja is averaging 22.6 na alikuwa injury. That's pretty good. Then kuna, let's look nani ana average triple double hapa. There is someone who's averaging at, I think it was Embiid. Was it Embiid? Oh, Luka is averaging 26.8 points, 10.0 assists, 9.6 rebounds. Just slightly short of a triple double. Yeah, not Embiid. I think it was Luka, but due to yesterday's games, I mean, so ni hiyo for this week. Till next week, we keep up with the NBA, who's trending, who's not trending. Rest in peace, Kobe. Mamba out. Please, please, please. Hiyo like haulipwi kulike bana. Just click that like button, subscribe and share. Thank you. See you next week.